Papa Francisko ametoa salamu zake za rambirambi katika barua kwa akina mama wote ambao kwa miaka 45 wamekuwa wakiingia mitaani huko Buenos Aires mbele ya nyumba ya Rosada kuomba haki na ukweli wa waliopotea wakati wa utawala wa kidikteta nchini humo. Baba Mtakatifu Francisko amewaelekea wakina mama wote akiwataka waendeleze ahadi ya rais wao na kuendelea kuwa mama wa kumbukumbu katika wakati huu wa maumivu. Kwa mjibu wa barua yake inasomeka kwa lugha ya Kihispania kwamba anataka kuwa karibu nao na wale wote wanaoomboleza kifo chake. Papa Francisko aidha amekumbuka mkutano aliokuwa nao na mwanamke huyo katika nyumba ya Mtakatifu Marta mjini Vatikani mnamo tarehe 28 Mei 2016 na kwamba anakumbuka hasa shauku aliyomwonyesha kwa kutaka kutoa sauti kwa wale ambao hawana sauti. Mazungumzo ya karibu saa 2 yalikuwa sawa na miaka 6 iliyopita, yaliyojumuisha machozi, siri, kumbukumbu, lakini pia ombi na msamaha kutoka kwa Bi Bonafini ambaye huko nyuma alikuwa akimkosoa vikali Papa. Yeye mwenyewe alisema kwamba alikuwa amebadili mawazo yake na kuwasilisha polepole kwa Papa ambaye pamoja na kuzikubali katika mahojiano na barua zilizofuata alithibitisha kwamba aliinama mbele ya maumivu makali ya mama huyo ambaye aliona Giorgio Mari wake na Laura Alfredo wakiyeyuka hivyo bila kuonekana kwenye hewa nyembamba kama vile hata wapinzani wengine wa serikali. Shauku yake na ujasiri wakati wa ukimya wa utawala ulichochea na kisha ukaweka uhai wa utafutaji wa ukweli, kumbukumbu na haki, Papa Francisko ameandika, shauku ambayo ilimfanya aandamane kila wiki ili usaurifu wa mitaa na historia na kujitolea kwa wengine ilikuwa ni neno bora na dawa dhidi ya ukatili uliotesa. Bi Hebe de Bonafini hajawahi kukosa maandamano hayo, kwani yanahesabika ni jumla ya maandamano 2036 ambayo yamefanyika tangu kuanza kwake mnamo tarehe 30 Aprili 1977 karibu na nyumba ya De Mayo. Yeye amekuwepo kila wakati na leso nyeupe iliyofungwa kichwani kwake, ishara ya ushirika ulioshirikia kuondoka kwake kwa mchoro mkubwa wa kitambaa kilichochorwa kwenye sakafu ya kiwanja cha Bonaerense. Sasa ni maandamano yake ya mwisho, ameandika Papa Francisko, huku akiomba kuandamana na Hebe kwa sala, huku akimwomba Bwana ampe pumziko la milele. Kwa hiyo mwaliko wa mwisho ni kwa wapambanaji wenzake kwamba wasiruhusu mema yote ambayo yamefanywa yapotee. Amewaomba wao pia wasisahau kumwombea Baba Mtakatifu Francisko. Vilevile maaskofu wa Baraza la Maaskofu nchini Argentina pia wameunga mkono salamu za rambirambi za Baba Mtakatifu Francisko, na hivyo nao wametuma salamu za rambirambi nchini Argentina. Na serikali ya Alberto Fernandez imetangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kwa ajili ya mwanaharakati huyo wa Argentina. Maaskofu wamebainisha kwamba tunamwomba Bwana kwa ajili ya faraja kwa familia yake na marafiki, na pia tunatuma rambirambi zetu kwa jumuiya ya mama wote wa Plaza de Mayo.